Ni Jumatano ya tarehe 3 ya mwezi Mei mwaka 2023. Ni kukaribishe mtazamaji wa NEC Online TV katika kipindi cha Magazetini Leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo, tukiangalia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti hayo. Na mtazamaji, katika kipindi kilichopita tulizungumzia mzunguko wa uchaguzi ambao tulitaja majukumu ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inayatekeleza kabla ya uchaguzi. Hebu leo tugusie majukumu ambayo yanatekelezwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakati wa uchaguzi. Majukumu hayo ni kutoa ElimuyaMpigaKura, uteuzi wa wagombea, uratibu wa kampeni za wagombea, utekelezaji wa kamati za maadili, usajili wa watazamaji wa uchaguzi, usambazaji wa vifaa vya uchaguzi, uchapishaji na usambazaji wa karatasi za kura, kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Tuanze kulikamata gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili kuna habari inayoongoza ikisema mabasi kusafiri saa 24 ni mvutano LATRA Taboa. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi. Na kwa upande wa gazeti la Habari Leo, twende tukaliangalie gazeti hili liliongozwa na habari inayosema hotuba ya Samia yagusa wengi. Ni habari ikizungumzia hotuba ile ya Mei Mosi. Kwa upande wa gazeti la Habari Leo, katika habari za michezo na burudani, kuna habari inaongoza hapa ikisema Rais Samia asema Yanga mmetuheshimisha. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa mwisho gazeti la Habari Leo. Gazeti la Nipashe linaongozwa na habari inayosema mapinduzi ya mifugo uvuvi. Ni habari inahusiana na hotuba ya bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24 ya wizara hiyo ya mifugo na uvuvi. Naam, katika upande wa gazeti la Nipashe habari za michezo na burudani, kocha Marumo awaita Simba kuwabeba dhidi ya Yanga CAF. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa nyuma kabisa gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru, kidato cha sita ahadi kemkem, ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Uhuru kuna habari za michezo ikisema Namungo Simba Sports Club mechi ya hesabu. Ni habari ikionyeshwa hapa na ikipambwa na picha inamuonesha Baleke, huyu ni mshambuliaji wa timu ya Simba. Kwa upande wa gazeti la Zanzibar Leo, gazeti hili likiongozwa na habari inasema bandari ya Malindi yatafutiwa mwekezaji. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Mwanaspoti kwa habari za michezo na burudani linaongozwa na habari ikisema Yanga yapewa nondo 5 za wasauzi. Ni habari ikizungumzia Yanga. Alafu habari nyingine inasema Simba iende na mchoro huu hapa. Ni habari ikizungumzia michuano tofauti kati ya Yanga ambayo inakwenda kutekeleza jukumu lake la kimataifa na Simba ikienda kucheza mchezo dhidi ya Namungo katika ligi kuu ya Tanzania bara. Naam, basi kufikia hapa mtazamaji wa NEC Online TV, nimefika mwisho wa kipindi hiki cha magazetini leo kwa siku hii ya Jumatano ya tarehe 3 mwezi Mei mwaka 2023. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Kwa heri.